Assalamu alaikum. Leo nataka tutengeneze collagen yetu na dawa yetu ya sukari, na tukaweka hayo majani yanaitwa mvunje ama mronge. Mvunje inaitwa curry leaves na kizungu. Kwa hivyo sijui kama ni mronge, mronge ni moringa, hii ni mvunje watu wa Tanzania, hii ni mvunje. Kama unaelewa vizuri unaweza ukaniandikia pale kwa comment section, ndio pia mimi nielewe. Na Kiswahili inaitwa sijui ni mronge ama ni mvunje katika hizo vitu mbili, lakini sio moringa. Inaitwa curry leaves na kizungu. Hii nayo inaitwa bitter gourd ama bitter lemon. Sawa. Hii ukiangalia kidude ambacho kinasaidia kusawanyisha sukari yako kwa mwili yako kinafanana na hiki kidude. Pancreas inafanana na hii mumea. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaumba mumea ambao unafanana na baadhi ya sehemu ya mwili yako. Ndio kama hata hukuenda shule, hata kama hukusoma before wazungu wakuje, wazee walikuwa wanajua hii dawa inasaidia kiungo fulani katika miili yetu. Sawa? Na hapa tunaenda kutengeneza dawa yetu ya sukari. Alafu mnaona zile zinaitangwa gooseberry, tule tumatunda umeona tumatunda uto tunaitwa gooseberry. Gooseberry iko na high vitamin C, inasaidia kwa liver, kwa ini na sukari, inasaidia arthritis na pressure, magonjwa mengine mengi guys yenye hata tukianza kutaja hatutamaliza. Alafu mimi naipendeanga ni collagen. Ukikunywa kwa miezi 3, piga picha saa hizi na anza kuitumia miezi 3 guys, utaona mikunyanzi yote. Yaani utaona mikunyanzi yote imeisha. Alafu umekuwa na muonekano wa kibichi. Yaani kama uko 30 years utakuwa na muonekano wa 25 years. Kwa hivyo hiyo ndio tunasemanga ku reverse aging, yani kurudisha nyuma muonekano wa uzee, yani unakuwa hauonekani mzee. Hii mronge nayo, hii mvinje hata usiseme jamani, mimi sijui nitaanzia wapi. Kwanza mvinje ni kama uchawi. Na ndio unaona kila chakula ya Mwarabu, ya Wahindi lazima waeke mvinje, lazima waeke hiyo curry leaves. Ni kama inakuanga na kauchawi fulani, na ni nzuri ya kufanya nayo nini, cleansing inakuanga mzuri. Hii nayo iko na faida nyingi, si kanza, si sukari, si arthritis. Alafu kama hautaki nywele yako ikue na nywele nyeupe, tumia mvurunge, hiyo curry leaves. Hii imefanya nywele yangu guys, nimefikisha umri wa kumea nywele nyeupe zile za miaka sasa. Ile ya miaka sasa, wacha sasa ya ukoo, ile miaka niko nayo nafaa kuwa na nywele 2-3 nyeupe, hata kama ni moja guys. Sina. Kakangu hakuwa nazo, venye aliacha kunywa zikakuja. Pia yeye alikuwa amereverse hizo nywele nyeupe, hazikuwa zinatoka haraka. Lakini naona ni kama pia alitaka zitoke juu aliona mbona wenzangu wote wako na nywele nyeupe wote, mimi sina. Unajua mzee anatakanga pia kukaa mzee kidogo. Hata mimi sahii natamani hiyo nywele nyeupe jamani. Mi nataka ikuje. Hiyo ni maua maridadi. Lakini haikuji kwa sababu ya mvinje. Mvinje ukikunywa itoi hiyo nywele, alafu inakuza nywele. Kwa hivyo wakati utakuwa unatumia inasaidia growth hormones yako, kila kitu kwa mwili yako kinaanza kukua. Unaona, unaanza kuona makucha zikikua, nywele zikikua, hata ni kama inarefushanga mtu. Si unaona hata vidole zangu mashallah ni kama ni refu sana, si ndio? Achana na hiyo sasa. Inasaidia sana katika mwili, mwanga kwa macho, sukari, nguvu za kiume, nguvu za mwanamke, unasikia uko vizuri kabisa, na mengine mengi guys, hata tukianza kusema hatutamaliza. Na ni nzuri kwa nini? Kwa koo. Wale watu wako na shida ya koo na kunuka vibaya kwa tumbo. Kuna mtu akipanua mdomo hivi unatamani hata ukimbie. Wao watu wako na shida ya kunywa, wa kunuka sana mdomo, kunuka mapua, na kutoa harufu mbaya. Jaribini mtumie muvinje. Tukakausha. Si hapa ndio nawaambianga muwatch full video. Kwani mnaonanga nacheza? Hii inakuwa ni kitu nimefanya kwa wiki moja ama wiki mbili. Alafu ukikuja tu hapo unaona video yangu unaidharau, unaacha kuacha comment, na unaona venye nakupeleka process to process. Ndio hii sasa tunasaga. Hata bado saa hiyo hujapiga like.
Hujapiga like hata moja na hujaandika hata pale kwa comment section. Hebu niambie unaniwatchia kutoka wapi ndio nijue video zangu zinafikia watu katika nchi gani na gani. Na shukurani sana kwa wenye mnakujanga kuwatch video zangu, mu shukuru sana, na wenye mna commentingi pale chini. Haya, muweze mkajua venye mu shukuru, kwa sababu uki like video na ukicomment hiyo video inaendanga, unaona tu yani imekuwa vizuri, hata kama niko chini sana, yani bado siwezi nikasema mimi ni YouTuber, hata sijezi nikafika mahali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu labda mwaka ingine itakuwa ni mwaka yangu ya kupata viewers wengi na hali kadhalika guys. Mimi nawatakianga kila laheri, upone katika magonjwa ya physical na ya spiritual pia, ujue kujitibu. Mbarikiwe na mlike.